Mpaka mwisho ametoka watu kama kina Murathe, amekuja kuzungumza maneno ya kilevi, maneno ya kukosa adabu, maneno ya kutoheshimu wenyeji wa sehemu hii, maneno ya madharau, maneno ya kuidharau mpaka serikali, kuikejeli serikali. Mimi namkanya Murathe na nampa warning awate kunywa pombe kisha ashike mikrofoni azungumze. Na kuomba Murathe, ukitaka kuja kuzungumza masala ya Amu, kwanza tuone sisi wa Amu, tukueleze kukoje na kuna nini na uzungumze nini. Tena uwe soba, sio kuomelewa. Usiende kunywa chang'aa yako ukaja ukashika microphone pale ukakejeli watu ukazungumza unachokitaka, ati wewe ikiwa serikali haiwapi ulinzi, wewe utakuja kuwapa ulinzi, wewe ati utaweza kuwa wewe nani? Wewe nani unazungumza maneno hayo? Umpe ulinzi nani? Hii mambo ya ugaidi hayakuanza leo Murathe. Labda kama unataka kuyajua na pia nikwambie, tulipopata uhuru tu, baada ya uhuru tu 1963 64, Lamu kulianza ugaidi. Jina tu lilikuwa tofauti, ile walikuwa kiitwa mashifta, na sisi ndio tuliumia. Wakati huo jamaa zako walikuwa bado hawajaletwa ilipoanza shifta. Je, alikuwa nani akiwasaliti wale mashifta kutupiga sisi? Murathe, ndio tueleze tafadhali, utupe nasi habari hiyo. Ikiwa sisi leo tuwasaliti Alshababu kuwapiga jamaa zako, mimi nataka Murathe uje unioneshe wale mashifta alowaleta nani kutupiga sisi, Wabajuni, Waswahili, Waboni, Wasanye, Waorma. Tumepigwa, tumepigika. Na sisi hatuna mahali pa kwenda, kwetu ni Lamu, lakini ilitubidi tuhame, tutupe miji yetu. Mimi ni mmoja niko Mombasa sasa kama IDP, na wengi walitoka, wengine wako Malindi, wako Gongoni, wako Watamu, wengine wako Mombasa, wengine wako nje ya nchi Tanzania na mpaka Maulaya na Arabuni huko. Na serikali zote zilizopita, ya Kenyatta, ya Moi, ya Kibaki, haijatuuliza kitu chochote sisi kama IDP. Kwa hivyo mimi natoa mwito kwa serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto ajue kwamba Lamu kuna IDP, ajue namna gani atawashughulikia. Alafu kuna kitu kingine ambacho kwamba nataka kifahamike ni kuhusu hizi ardhi, mashamba. Mashamba ni yetu wenyewe, kila watu wana mashamba yao kwao. Hii miji iligawanywa kwa province. Kenya kuna province 8 na kila province wajulikana wenyewe kina nani. Sasa kumekuja mambo ya serikali za ugatuzi, kuna kaunti 47, kila kaunti wajulikana wenyewe nani. Isitukuliwe tu Lamu ikawa ni ndio uwanda wa kuja watu kufanya fujo na kuzungumza wanachotaka na kukejeli watu na kutoheshimu. Sisi hatujamkosea mtu. Sisi tumeishi na watu sasa zaidi ya miaka 50 tuko nao, hatuna shida wala haijatokea wala hakuna ripoti yoyote kwa serikali zote zilizopita kwamba kuna Mswahili au Mgunya au Mwarabu au aligombana na Mkikuyu wa Mpeketoni.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.